Enjoy. Unajua utaratibu wetu kila inapofika Alhamis, nimekueleza hapa tunakuwa tunaangalia mazuri ambayo yamefanyika kwa miaka kadhaa nyuma. Leo tunataka kuitazama kiundani kabisa ngoma ya Belle 9, Belle 9, Albenego Damian, ndio mwanamuziki ambaye alifoji tarehe ya kuzaliwa ili tu afananishe na jina lake pale mbele. Da, alituambia amezaliwa tarehe 9 mwezi wa 9 1999 ili apate 9 ya Belle 9. Lakini ukweli alikuja kukiri kwamba haikuwa hivyo. Management yake ya mwanzoni ilimpa ushauri huo katika kunogesha mambo. Sasa leo tunaitazama ngoma yake ya Sumu ya Penzi, wimbo ambao ulimtambulisha vizuri sana kwenye game ya muziki hapa nyumbani Tanzania. Kubwa ambayo nataka kufahamu, hii ngoma ya Sumu ya Penzi hii ilitoka mwaka gani exactly na ilikuwa chini ya production ya producer gani? Msikilize Belle 9 ananyosha maelezo.
Wimbo wa Sumu ya Penzi ni wimbo ambao nimerekodi mwaka 2006 mwishoni, lakini tukaurelease mwaka 2007, ila ulianza kufanya vizuri 2008. Yani kwa sababu ni wimbo ambao ulianza kufanya vizuri kwenye ringtone za simu. Of course tulisambaza kwenye radio stations zote na tulituma kwenye emails zote. Nashukuru sana maproducer ambao nilikuwa nafanya nao kazi by the time, walikuwa kitu ambacho kilisaidia wale hawakuwa wanafikiria ile mziki wa nyumbani peke yake. Walishaniambia kwamba wao focus yao ni kuweza kutambulika Afrika, ikiwezekana mpaka nje ya Afrika. Kwa hivyo ule wimbo producer Tris alitumia, maana producer Tris alikuwa ametoka Dar kuja Morogoro. Kwa hivyo alikuja na connection zake, alikuwa tayari ana namba za simu za watangazaji wengi, ma DJ wengi, alikuwa tayari ana emails za presenters tofauti tofauti kwenye radio stations tofauti. Kwa hivyo tuliutuma wimbo, lakini baadaye tukaja pia huku kuja kusambaza live. Yes, kwa hivyo ilichukua muda kidogo, ndio maana hiyo 2007 ndio tulikuwa tunafanya hizo hustling, lakini ilikuja kuitika 2008 tukaanza kusikia kwenye ringtones za watu kwenye simu zao. Kwa hivyo yeah, ilikuwa hivyo. Na production ilikuwa ya Tris Studio ya Rockatiz Records Morogoro. Yeah man, hivyo.
Short and clear. Embu Belle 9, nataka utukumbushe moment tatu ambazo unazikumbuka wakati ngoma hii inafanya vizuri.
Moment ya kwanza ni kwenda kufanya show kijijini, alafu nikakuta kuna msanii ameshakwenda huko anaitwa Belle 9 na aliimba wimbo wangu huo wa Sumu ya Penzi. Kwa hivyo ni kitu ambacho nilikishangaa sana, yani inawezekana vipi? Lakini waliniambia kwamba kuna msanii amekuja kufanya show anaitwa Belle 9. Yes, na ilikuwa kipindi hicho nilikuwa bado sijatoa video. Kwa hivyo nilivyotoa video ndo nikakutana na hiyo story. Hiyo story ya kwanza kunishangaza. Story ya pili ilikuwa ni show ambayo nilifanya bungeni, show yangu ya kwanza kufanya bungeni, na kipindi kile alikuwa Rais Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Moment ambayo ilinishangaza ni kuona Mheshimiwa Rais kuimba wimbo wangu. Yaani mimi wakati na perform na yeye nikimwangalia hivi anafuatiliza yale mashairi, ni kitu ambacho siwezi kukisahau kwenye maisha yangu. Alafu kitu kingine kikubwa ni ile hali ya kwamba ile siku ambayo wimbo wangu unatambulishwa kwenye radio station, alafu washikaji zangu wakatoka nyumbani wakaja nje studio, yani ambapo huwa na record muziki wangu, wamekaa nje, yani wamekuja kama kunifuata kuniambia kwamba wimbo umetambulishwa yani kwenye radio, unaelewa. Kwa hivyo nilitoka nje nikakuta masela wangu wote wa mtaani ambao wananisupport, yani wako pale.
Ah, okay, sawa. Kuna moja umelisahau Belle 9, nitakukumbusha. Lakini nahitaji uniambie unakumbuka ni wimbo gani hasa mwingine ambao ulikuwa unafanya vizuri wakati Sumu ya Penzi ni hit, kwa maana ya kwamba wimbo gani ulikuwa unashindana nao wakati huo?
Of course wimbo kuandaa ilichukua wimbo ambao nakumbuka ambao ulikuwa unafanya vizuri kipindi ya Sumu ya Penzi, kulikuwa na muziki mingi na naweza kumbuka kuna ngoma ya Medi PhD, kuna ngoma ya Steve R&B pia. Though sikumbuki ni muziki gani, lakini ni muziki ambayo pia nilikuwa naisikia sana mtaani. Yeah.
Wow, moja kati ya vipaji ambavyo tumebarikiwa kwenye sanaa ya muziki hapa nyumbani ni Belle 9, na ukisikiliza idea ya huu wimbo unaona kabisa ufundi ulianzia hapo. Neno sumu ya mapenzi, yani sumu ya mapenzi ulikuwa unashindwa kuimagine ni kitu cha aina gani mpaka usikilize wimbo na kuuelewa. Kubwa ambalo nataka tufahamu pia, Belle 9, unakumbuka ulitengeneza wimbo wa Sumu ya Penzi kwa muda gani hadi kipindi cha kuuachia?
Of course wimbo kuandaa ilichukua muda kwa sababu kulikuwa na vitu vingi vya kurekebisha kwenye kupronounce maneno, kwenye kupanda na kushuka, kwenye L na R, hizo ni vitu ambavyo producer wangu alinisha. Kwa hivyo vitu vilikuwa vingi mpaka kuweza kukamilisha wimbo ulichukua muda mrefu. Kama unavyojua production za zamani ilikuwa producer hawezi kurekodi mpaka ajiridhishe kwenye viwango ambavyo anaona kabisa hii inaweza kwenda kucompete na target ambayo yeye amejiwekea. Na producer wangu of course alikuwa ametarget kama nilivyosema East African marketing pamoja na dunia, yani tukitengeneza wimbo uweze kuwa wimbo ambao sehemu yoyote unakuwa na viwango vya msanii alivyo perform, production ambavyo inakuwa iwe katika level ambayo inaweza kachezwa sehemu yoyote. That's why ilichukua time kidogo kuweza kukamilisha.
Oh yeah, kila mtu ana jambo lake ambalo analikumbuka maishani kwamba hili nikilikumbuka kuna sehemu nilikuwepo, kuna wakati nilikuwa napitia, lakini labda kuna raha ambayo nilikuwa nayo wakati huo. Sasa Belle 9, wakati ukiusikia wimbo wako unapigwa sasa hivi kama leo tulivyoupiga, wewe una feel kitu gani?
Nikisikia wimbo, kitu ambacho kina click on my mind ni kwamba inanikumbusha ile katikati ya kutoka kwenye maisha ya mtaani kuja kwenye maisha ya kuwa famous, unaelewa? Kwa vile ndoto ilikuwa kubwa sana, kwa hivyo unajua inavyokuja ustaa unavyokuja unakuja kama surprise. Kwa hivyo ni wimbo ambao ulileta matokeo ya haraka sana, tofauti na labda tulivyokuwa tuna expect. Kwa hivyo nikisikia nakumbuka ile katikati ya maisha ya zamani before sijawa Belle 9 na baada ya kuwa Belle 9.
Cha mwisho kwenye muziki tutaimba vyote, lakini tutahitaji tuweze kupata maokoto, tupate pesa. Sasa hivi watu wanapata pesa kupitia digital platform, lakini mwanzoni ilikuwa ni lazima upate show, endorsement na vitu kama vile pale. Natamani kujua Belle 9, show yako ya kwanza kulipwa pesa nyingi ama kulipwa vizuri, na ulilipwa bei gani, lakini ulienda kufanya hiyo show wapi?
Of course wakati Sumu ya Penzi inafanya vizuri ilikuwa kwa sababu natoka mtaani, haikuwa pesa hiyo, na hata kuimention hapa naona kama itakuwa ni shy, lakini kwa kipindi kile ilikuwa pesa nyingi kwa sababu ilikuwa ni wimbo mmoja tu na ni wimbo ambao ndo unaingia yani mtaani. Kwa hivyo kuona hiyo impact, watu wanakuita wanakualika kwenye show kubwa kubwa, ilikuwa ni nadra sana. So nakumbuka niliwahi kupewa $500 kwenye show ilikuwa ya Miss Tanzania, I remember that, na tulikuwa wasanii kama watatu sio ambao tuliperform pale, wakiwemo Wiz na Radio, mimi nikiwepo na msanii mwingine simkumbuki, lakini nakumbuka hiyo show ilifanyika Mlimani City. Yes, hapo nilikuwa na wimbo mmoja tu na nilichukua hiyo pesa. So kwa kipindi hicho ilikuwa hela, you know, kwangu mimi ndo kumbukumbu zangu ambazo zinaniambia.
Yeah. Bana unamsikiza Belle 9 na Sumu ya Penzi ndio kitu ambacho, si ndio? Anasema penzi ni kitu ambacho kinaweza kukupa furaha maishani mwako. Vile vile penzi linaweza kukupa huzuni milele moyoni mwako, ukashindwa kuelewana na ndugu, rafiki, hata wazazi wako. Kijana mdogo kama huyu anaandika maneno mazito kama haya, yanafikirisha kwa kweli. Tumetaka kufahamu ni vesi gani ya Sumu ya Penzi ambayo ni vesi pendwa zaidi kwa upande wake yeye, Belle 9 pamoja na mashabiki wa huu muziki.
Naipenda verse ya pili kwa sababu verse ya kwanza nilikuwa nimeongea kama intro, lakini pia kama nime present namna ambavyo mimi nayachukulia mapenzi, lakini verse 2 ni kama ndo nimeeleza kisa ambacho kimefanya mimi nielezee mapenzi, yani kama mtu ambaye alitendwa. So ukisikiza wimbo verse ya kwanza unaweza kusikia tu ni kama mtu anaongelea mapenzi, lakini verse 2 nilikuwa nimekuja kuexplain kitu gani nataka watu wajue kuhusu mimi kilichonikuta kuhusu mapenzi. Yep. So to me verse 2 is my best verse kwa sababu kuna lines ambazo ukizisikiza zinakwenda moja kwa moja kugusa watu wengi tofauti, na ndo inawezekana sababu ya watu kupenda wimbo mpaka kesho, kwa sababu nimetafsiri, yani sikuwa nimeweka kama mafumbo ambavyo nimefanya verse ya kwanza. Verse ya kwanza ukisikia utasikia tu naongelea mapenzi, lakini verse ya pili naongelea mapenzi ambayo yalinikuta mimi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.